Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, wana darasa katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa katika jiji la Dar es Salaam au Dar es Salaam, tunaingia katika aya ya 13, lakini jana tulisimama sana katika aya hii ya 12, Allah aliposema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuh baada ya kuwaona watu wake wamekwenda kinyume na yale anayoyataka Mwenyezi Mungu, wakawa wanafanya maasi, akawaambia jamani, mtapata adhabu. Mwenyezi Mungu akawateremshia adhabu. Wanawake wa ummati Nuh wote waliokuwa wameolewa kwa muda wa miaka 40 hawakupata ujauzito, kama tulivyosoma jana alivyoandika Imam Qurtubi rahimahullah. Hawakupata ujauzito kwa muda wa miaka 40, hakuna aliyechukua mimba. Wanyama, maji, mito pamoja na chemchem na mimea yote ilikauka. Hatimaye watu wakaanza kufa njaa. Akawaambia leteni istighfar. Na tumeona sisi faida ya istighfar, kwamba istighfar ndugu zangu ina faida kubwa sana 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 sana. Katika moja ya faida za istighfar ndugu zangu, tuichukue hii, manake sisi mashekhe kazi yetu ni kusema tu, unasema, lakini wale ambao unawaeleza ndio wanaweza wakafanya wakafanikiwa, na sisi Mwenyezi Mungu anatujalia tunafanikiwa. Lakini istighfar ndugu zangu zina faida nyingi sana na zina baraka kubwa sana. Tumeona jana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mvua hamna Madina, akaenda akapiga istighfari tu, mvua ikanyesha. Hasan al-Basri rahimahullah amekwenda kulalamikiwa na mtu, bana, mjini kwetu kumeingia ukame, akaambia lete istighfar. Akaenda mtu mwingine akamwambia, bana, mimi na muda mrefu na mke wangu tujapata mtoto, akamwambia leteni istighfar. Akaenda mtu mwingine akamwambia, bana, hali yangu ya kipato, kazi zangu haziendi vizuri, akamwambia fanya istighfar. Hawa wote wamefanya istighfar, Mwenyezi Mungu akawaletea baraka. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipoulizwa, tumekuona katika hii sala hujaomba dua yoyote zaidi ya istighfar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akawaambia, nimeleta istighfar bimajadihi sama, nimeleta istighfar kwa kutumia kasia za mbinguni. Kwa maana istighfar ndiyo ambayo imeleta baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kimetokea, nimekisikia anakisimulia shekhe mmoja ambaye ni imamu wa msikiti mmoja katika nchi za Kiarabu. Anakisimulia yule shekhe kisa Yeye ni imam. Kuna mama mmoja alikuwa anakwenda kila muda baada ya sala, anakwenda kila Ijumaa, anakwenda anaomba, watu wanampa sadaka, sadaka wanampa kila Ijumaa. Na yule shekhe pale anayesimulia hicho kisa, yeye ndio alikuwa imamu wa ule msikiti. Nisikilize vizuri sana, faida istighfar. Hatimaye yule mama alikuwa anaomba kwa nguvu, utanipa unipi? Nyie mnaacha kutoa sadaka tu. Mwisho watu wakawa kama vile wamekereka, wamechoka. Yule mama akabadilisha, akawa haombi tena huko, akaja mlangoni huko anakotokea imamu. Najua wenzetu msikiti ya Arabuni hawana mambo ya habari ya michango nini, yaani ni mtu mmoja ameukamata msikiti, kila kitu kinaenda, anaangalia kazi ya Mwenyezi Mungu inavyokwenda. Basi yule mama akamsubiri siku ya imamu, baada ya kusalisha amemaliza, anatoka huku tu na waumini wako msikitini, hakwenda huku, akatokea akamsubiri imamu kwenye mlango huu. Alipomsubiri imamu kwenye mlango huu, akamwambia imamu, wale kule wamechoka, hawataki kunipa, naomba unisaidie wewe. Akamwambia, mimi unavyoniona mimi ni maskini, siombi kwa sababu ya makusudi, ni maskini sana na hali yangu ni ngumu sana, na nina watoto nyumbani wa ndugu zangu wawili, nimeachiwa mimi na ninaishi katika maeneo ya maskini sana. Shekhe anasema, Shekhe hakumwambia, hakusema kwamba alimpa sadaka au hakumpa, hilo kalificha. Akasema, nikamwambia ala tastaghfirillaha, huwezi ukaleta istighfar. Istighfar inaleta baraka, itakuondolea dhiki hiyo. Yule mama akaondoka. Alipoondoka Ijumaa iliyofuatia, yule mama hakuonekana msikitini, hakuja kuomba. Ijumaa ya pili hakuja, Ijumaa ya tatu hakuja. Imamu yule akafanya kusudi, akawauliza watu, jamani, kuna mama alikuwa akija hapa yuko hivi yuko hivi, leo Ijumaa ya tatu sijamuona. Kumbe watu wanamjua nyumbani kwake, wakamwelekeza mpaka pale kwamba hapa ndio nyumbani kwa huyu mama. Alipofika pale akauliza jirani, huyu mama alikuwa kila Ijumaa anakuja kuomba, yuko wapi? Wakasema, huyu mama hayupo hivi sasa, amepata bahati, ameolewa na mume aliyemuoa ni mtu mwenye pesa zake. Huyu mama alikuwa mjane. Sheikh anasema nikafanya juhudi na mimi kwa makusudi, nikamtafuta yule bana mpaka nikampata yule aliyemuoa yule dada. Akaambia, unanijua mimi? Akaambia mimi sikujua. Akaambia mimi ni imamu, muulize mkeo katika msikiti fulani, mtaa fulani, alikuwa anakuja kila Ijumaa. Mwisho mimi nilimwambia afanye jambo fulani, akaenda akamkutanisha, akaambia tangu siku ile uliponiambia nilifanya istighfar, sikuacha istighfar. Ijumaa tatu zote hujaniona pale. Allah ndiye anayejua riziki yangu ilikuwa inakuja ya ajabu sana. Sasa asema huyu bana tumefunga naye ndoa na yule ni mtu mwenye uwezo wake wa pesa. Alipomuuliza yule bana, yule bana naye akasema karibuni mara tatu alikuwa anaoteshwa katika ndoto, analetewa picha ya mwanamke, huyu mwanamke anakufaa, ni mwema, mstiri. Sasa bahati nzuri ni eneo, kwa mfano Magomeni, watu wanajuana. Akawauliza ndugu zake wa kike, akamwambia tunamjua huyu, msaidie, muoe, umstiri. Akawa amemstiri yule mama, akawa amekwisha yale matatizo. Istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hiyo ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili cha Imamu Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah, ambaye ni mzaliwa wa Iraq, mwanachuoni mkubwa sana katika dunia, alim gogo hilo, watu wema hawa waliotangulia. Katika safari zake za kazi za dawa alikutwa na usiku, ameswali katika msikiti. Aliposwali katika msikiti akawa hana mwenyeji pale, akalala msikitini.
Alipolala msikitini, akaja mlinzi wa msikiti akampiga teke, asema fadafaani birijlihi au farakazani birijlihi, akanipiga teke kwa mguu wake. Akaambia, kwa nini unanipiga teke? Akaambia, la yusmahu li ayi wahidin an yanama fi lmasjid, haruhusi mtu kulala msikitini. Ukhruj min alkharij, nenda nje. Imamu Ahmad rahimahullah akaambia, mali makanun lianzila fihi, sina pahala pa kufikia. Akatoka Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akaja nje hapa. Alipokuja nje ya msikiti ameegemea ukuta namna hii, anaanza kusinzia, akampiga teke tena. Akaambia, sasa mpaka mimi nitalala wapi? Akaambia, shauri yako, hapa msikitini uruhusiwi. Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah akawa anahangaika. Ghafla anapita mtu mmoja amejaa unga mwilini na amebeba kama magunia ya unga hivi, vile vifuko vidogo. Akaambia, ala tawini, je, uwezi kunisaidia nikalala pahala? Akaambia, min aina anta? Akaambia, ana gharibu fi hadha albalad, mimi ni mgeni. Akaambia, taali ila baiti ila makhbazi. Yule bana usiku mzima alikuwa anachoma mikate, alafu asubuhi anaanza kuiuza. Akaenda kulala na kupewa hifadhi kwa muuza mikate. Alipofika pale kwa muuza mikate akaambia, udkhul hadhihi alghurfa wastarih fihi, ingia katika hiki chumba alafu pumzika humo ndani. Wa ana idha kuntu murhaqan astarih, ninapokuwa na uchovu huwa napumzika hapa. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kile chumba ni karibu na sehemu yule bana anayokandia mikate yake. Kila wakati anamsikia yule mkanda mikate, astaghfirullah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila wakati anaita istighfar. Ahmad bin Hanbal rahimahullah akaambia, kam tastaghfir fi al-yawm, kam marra tastaghfir fi al-yawm, yani mara ngapi unaita istighfar? Akaambia, laysa li adadun mutaakkid, sina hisabu ambayo mimi na udhibiti nayo. Akaambia, hal raaita ayya atharin au faida bihadhi alistighfar, je, umepata kuona? Yule bwana hajamjua huyu ni nani, na Imamu Ahmad bin Hanbal hakujitambulisha yeye ni nani. Tawadhu ya watu wema, mwanachuoni mwenye elimu kubwa sana sana, lakini hakujitambulisha yeye ni nani. Watu wema ndivyo wanavyokuwa kawaida, tawadhu. Yani mtu hataki kujitambulisha kwamba yeye ni shekha, anakuwa ni mtu wa kawaida sana, mpaka atokee huyu bwana anasema, ah, bana mnamjua yule? Yule ni fulani, yule ana cheo fulani, au yule bwana tajiri, yule bwana mbona amechanganyika, ni mtu wa kawaida. Anasema, msimuone vile, yule ana hela bwana, yule bwana shekhe, yule bwana kweli, anasema shekhe yule. Sasa yule bwana akamwambia Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, akamwambia, ma astaghfartu istighfaran illa qada Allahu li hawaiji, hakuna istighfari niliyoleta isipokuwa Allah ananikidhia haja zangu. Illa hajatan wahida, isipokuwa haja moja tu Allah hajanikidhia. Mnanielewa vizuri? Akaambia, wama hiya, ni ipi hiyo haja yako? Akaambia, hajatan wahidan atamanna an altaqiya bi Imamu Ahmad ibn Hanbal, natamani kila nikifanya istighfar naambia ya Allah, katika watu wema ninapenda kuonana nao ni huyu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema fasakattu, nikakaa kimya. Fakultu ana Ahmad ibn Hanbal, akamwambia mimi ndio Ahmad ibn Hanbal. Akamwambia alhamdulillah faqad qada li jamia hawaiji, Allah amenikidhia haja zangu zote. Ahmad ibn Hanbal, istighfar, sababu ya istighfar. Kwa ndugu zangu, istighfar zina faida kubwa sana. Tatizo letu sisi wanadamu tunapokuwa tuna uradi, kwa mfano nikikupa uradi, uradi huo huo unataka ukiupiga leo na leo mambo yanyoke. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tunakuwa tunahama kwenye zile nyiradi kama vile tunavyobadilisha furniture. Ukiambia bwana sema astaghfirullah astaghfirullah, unapiga kama mwezi, unaona mambo hayajanyoka, unaambia bwana mambo hayajakaa vizuri, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, unapiga unaona huja sema bwana hasbunallahu wa ni'mal, unapiga. Sasa hapana, Mwenyezi Mungu anatoa anapotaka na wakati asiyotaka hatoi na halazimishwi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana ndugu zangu? Hiyo ni faida ya istighfar. Sasa yule shekhe akaambia miongoni mwa faida za istighfar na uradi mwingine ambao ni mwepesi sana kwa shida na mazito sana, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Tumeelewana ndugu zangu? La haula wala quwwata illa billah. Hebu tusome huo uradi. Ni uradi mwepesi sana. Shekhe anatupa nyiradi nyepesi nyepesi. Hapana, sikiliza hichi kisa. An Abi Salih an Ibn Abbas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Talaq, Allah anasema waman yattaqillaha, na atakayemuogopa Allah, atakayemcha Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah atamfanyia wepesi wa kutokea katika mazito yake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atampa riziki katika njia ambayo hakuitarajia. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, anayemkabidhi mambo yake yote, shida zake Allah, Allah ndiye anayemtosha. Sasa hapa hii aya, sababu ya kushuka aya hii, naomba mnisikilize vizuri, ni huyu sahaba anaitwa Auf ibn Malik al-Ashja'i. Huyu Auf, jaa Auf ibn Malik al-Ashja'i ila nabii. Auf ibn Malik al-Ashja'i alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri sana hichi kisa. Faqala, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ibni, hakika mwanangu wa kiume, asirahul aduwu, ametekwa na maadui, ametekwa na watu wasiojulikana. Wajaziatil ummu, na mama yake anapata tabu, analia kila siku. Mnanisikia vizuri kisa hiki? Sahaba huyo anaitwa nani? Anaitwa Auf ibn Malik al-Ashja'i. Ya Rasulullah, mwanangu ametekwa na mama yake analia. Sawa. Riwaya nyingine anasema asira almushrikuna ibnan lahu faata Rasulullah washaka ilayhi alfaq, akaenda kwa Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, hali yangu ni mbaya na mwanangu ndio alikuwa ananihangaikia kunitafutia riziki, mimi nimekuwa mtu mzima na mke wangu amekuwa mtu mzima. Fama ta'muruni, unanipa muongozo gani? Mpo hai wote msikitini? Nasikiliza vizuri. Fama ta'muruni, unanipa muongozo gani? Faqala alayhi salam, Mtume akamwambia ittaqillaha, kwanza muogope Mwenyezi Mungu katika huo mtihani uliokutokea wa kupotelewa na mtoto wako kutekwa. Wasbir, na uwe na subira katika ile jambo. Wa amuruka, na kuamrisha wewe Auf, wa iyaha, na huyo mama yake, wa iyaha, na huyo mama yake, antastakfira, fanyeni kwa wingi sana, someni kwa wingi sana, min qawli, kusoma uradi huu, la haula wala quwwata illa billah. Tumeelewana vizuri? La haula wala quwwata illa billah. Wewe na mkeo kila wakati semeni la haula wala quwwata illa billah. Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu faada ila baiti, akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake, waqala limraatihi, akamwambia mkewe, inna rasulallah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah amarani, ameniamrisha mimi, wa iyaki, na wewe, an nastakthira, tusome kwa wingi, tuulete kwa wingi, min qawli, uradi huu, la haula wala quwwata illa billah. Faqalat, yule mama akamjibu, ni'ma ma amarana bihi, ni jambo zuri sana, ni uradi mzuri sana aliyotuamrisha tuulete Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano, unakwenda kwa shekhe, anakupa uradi wa kawaida, asema huyu shekhe bana, mimi namwambia alafu ananipa uradi mwepesi tu, jambo lenye zito kubwa sana, ananipa uradi mwepesi. Ikawa yule mwanamke sasa na mumewe, la haula wala quwwata illa billah. Sasa anasema faja'ala yaqulani, Wakawa wanausoma ule uradi kila wakati, la haula wala quwwata illa billah illa billah, kwa muda mrefu sana. Hii riwaya haikutaja kwamba waliusoma uradi huu kwa miezi mingapi au kwa siku ngapi. Faghafala aladuwu an ibnihi, wale waliomteka yule mtoto wakapatwa na mghafala, wakamsahau yule mtoto. Wamemteka wao lakini wakamsahau, yani walipatwa kama vile na bumbuwazi, walipatwa kama na ugonjwa wa nini, kama wa kuto kujitambua. Yule kijana akakimbia, fasaqa ghanamahum, akawa ameondoka na wanyama wao, usiku wamelala. Wajaa biha ila abihi, akaja na wale wanyama mpaka nyumbani kwa baba yake Madina. Wahiya 4000 shatin, walikuwa mbuzi 4000. Baba analalamika maisha magumu, Mungu anamletea mbuzi 4000. Ni utajiri mkubwa sana sana. Sasa pale riwaya nyingine anasema annahu asaba waqad asaba ibilan min aladu. Sasa riwaya nyingine anasema 50 wa asaba 50 ba'iran, alikuwa katika wale mbuzi pia vile vile alipata na ngamia 50, mbuzi 4000, ngamia 50, ambayo ni masami trailer. Sasa yule kijana wakati anasema fa aflata ibnuhu min al-asr, akawa amewaponyoka yule mwanaye kutokana na mateka. Warakiba naqata lilqaum, akampata ngamia, akampanda ngamia wa wale wale jamaa walikuwa wamelala wote. Wa marra fi tariqihi, katika kurudi kwake anakimbia, akapita njiani, bisarhin lahum, kwenye mti wa matunda. Maanake walikuwa wananyang'anya watu, wamekaa sehemu ambayo kuna matunda. Akapita kuna mti ulikuwa na matunda, fastaqahu, akawa amekata tunda moja. Sasa alipokuwa amekata tunda moja, akawa amerudi. Sasa huyu bwana baada ya kuwa ameshafika nyumbani, akaambia anta Salim? Akaambia ana Salim. Maanake baba anaamka usiku anamkuta mwanaye yupo pale. Salim? Akaambia naam. Ibn Auf Ibn Malik al-Ashja'i? Akaambia naam. Ndio wewe mwanangu? Ndio. Akaambia vipi? Akaambia angalia baba, mbuzi hawa wengi sana 4000, ngamia hawa 50. Sasa anasema fasaala nabiyya, yule bwana sasa baba kavurugwa, akaenda kwa Mtume akamuuliza, ayahillu li an akula mimma ata bihi ibni, je, ni halali mimi kula nyama katika kitoweo au aliyokuja nayo huyu mwanangu? Maanake hawa ngamia ni wengi, mimi sikuwa nao, hawa mbuzi hatukuwa nao, je, ni halali mimi kula? Qala naam. Mtume akaambia naam. Ikashuka aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba atakayemcha Allah kwa jambo zito na akawa na subira nayo, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na atamtoa katika mazito ambayo alikuwa hayatarajii. Qala Rasulullah, Mtume anasema man qata'a ila Allah, atakayejipendekeza kwa Allah katika mambo mazito, kafahu Allah, Allah atamtosha kulla mauna, kila tatizo. Warazakahu min haythu la yahtasib, na Allah atampa katika hali ambayo hakuitarajia. Wa an Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiyya qal, Mtume amesema man akthara al-istighfara, atakayefanya istighfari kwa wingi sana, kwa wingi sana, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah atambadilishia kila jambo linalompa dhiki itakuwa ni jepesi. Wa min kulli dhiqin makhrajan, na kila jambo zito sana atapata wepesi. Warazakahu min haythu la yahtasib, na Allah atampa riziki katika njia ambayo hakuitarajia. Astaghfirullah, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Ni nyiradi nyepesi sana, mmenielewa vizuri? Nyiradi nyepesi sana. Sasa unaweza ukapanga mwenyewe hata kama unatembea, na inawezekana ukitembea barabarani watu wakiona unatikisa mdomo wanaweza kuona huyu jamaa vipi, hayuko sawa. Mtu mwingine anasema bana, jana nimekuona kama ulikuwa unaongea peke yako njiani, ulikuwa peke yako huko na mtu salama, lakini Kumbe unaleta istighfar, kumbe unaleta la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Na unaposema la haula wala quwwata illa billah, ni moja katika miti ambayo inapandwa peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, Nuh alayhi salam aliyasoma haya, na Mtume Hud alayhi salam katika surati Hud aya 52 pia vile vile naye aliwaambia watu wake walete istighfar ili wapate msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo istighfar ndugu zangu zina faida sana na faida kubwa sana, na tuelekee kwa Mwenyezi Mungu, na uhakika tukielekea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatupokea na atatufanyia wepesi wa yale mambo mazito ambayo tuliyokuwa nayo. Ukweli tuna mambo mazito. Kwa hiyo la haula wala quwwata illa billah na astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kama huiwezi hii, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Kama huiwezi hii, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ifanye kwa wingi sana, lakini usifanye kwa majaribio. Ngoja nijaribu, je, itakuwa kama ya Auf ibn Maliki? Usifanye kwa majaribio. Umezidiwa, sawa, umezidiwa sana. Hata wakati mwingine kabla ya kulala unaleta istighfar. Hata kabla ya kulala unaleta istighfar. Kabla ya kulala unasema la haula wala quwwata illa billah. Kabla ya kulala unasoma bismillahir rahmanir rahim mara 21. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 21. La haula wala quwwata illa billah, idadi utakayoitaka. Astaghfirullah, idadi utakayoitaka. Salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na kawaida nikwambieni ndugu zangu, kwa uzoefu, wallahi kama unalala na nyiradi unazisoma, Ibilisi hakubali, utalala mapema. Mwisho unaweza kujikuta basi hayuko tayari akuone uvune ukiwa umelala, kwa sababu Ibilisi anaona wivu, huyu yupo kitandani anamtaja Allah, mimi nimeshindwa kumtaja Allah. Unapuliziwa sumu, unalala. Kwa hiyo istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Uradi mwingine la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kila mtu kwa wakati wake, mwanamume, mwanamke, mtu mzima, kijana. Halafu mnaziona hizi tulizowekewa kwenye vidole hizi, sawa. Ukiona hizi zinaweza zikakupotezea hesabu, unaweza ukatumia tasbihi kama hiyo anaitumia kijana hapo, sawa. Yaani sasa ukionekana unatembea na tasbihi namna ilivyokuwa, unaweza kuonekana kwamba mganga, unaweza kuonekana labda una kilinge, sawa. Lakini badala, kwa sababu kuna watu wengine tukitumia hizi zinatupotezea hesabu, unaweza ukatumia ile, labda ile ina 99, unataka kuleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo unaweza ukapanga baada salati dhuhuri nilete istighfari ngapi, la haula wala quwata ngapi, baada ya alfajiri ngapi, baada ya alasri ngapi, baada ya maghribi ngapi, baada ya isha ngapi. Na salatu ala nabii inakwenda kunogesha, kwa sababu dua ambayo haina salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama inakuwa haina fadhila na haina baraka kwa Mwenyezi Mungu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaipokea Fudala radhiyallahu anhu, anasema samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama rajulan yad'u fi salati. Mtume siku moja alimsikia mtu mmoja anaomba katika dua yake, Allahumma, Allahumma, Allahumma. Hakusema kwanza alhamdulillahi rabbil alamin, walam yusalli ala nabii, hakumswalia mtume katika ile dua. Mtume akaambia ajila hadha, ajila hadha, huyu bwana ana haraka, ana haraka. Akaitwa. Alipoitwa mbele ya masahaba, mtume akamwambia ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu jambo lako, kwanza anza na himd, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha omba shida zako, kisha omba shida zako. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tunapokuwa tunaleta istighfar, fanya istighfar kiasi utachoweza, fanya uradi wote la haula wala quwata kiasi utachoweza, lakini mwishoni lazima ufanye salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam.
Salatu ala nabii kwenye dua ina baraka kubwa sana, na salatu ala nabii ina fadhila kubwa sana, na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam ina siri kubwa sana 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 sana. Na ndio maana kila siku mara tano katika swala zetu za faradhi na sunna, tahiyatu ya mwisho lazima tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna fadhila kubwa sana, na ndio maana Mtume akasema, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, limepata hasara pua la mtu, yani mtu kama vile amelamba udongo, mimi Mtume nimetajwa mbele yake akawa mzito wa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lakini anatajwa mchezaji aliyosajiliwa na timu, anatajwa mchezaji asema bana, kichwa umekiona hicho? Kichwa hicho bana, jamaa analipwa bilioni 1, jamaa analipwa milioni 200. Yani watu wamekaa maskani, yani akitajwa mtu anasema bana, najisikia raha, yani hivi sasa sisi tuna raha sana, hicho kichwa safi sana, bana, timu yetu imesajili kichwa. Hajawahi kumswalia Mtume kwa muda wa miezi mitatu, hata kumtaja Muhammad hajawahi. Lakini imejitu mpuzi mpuzi, mishenzi mishenzi tu, watu wao kisa tu amesajiliwa, sijui ana mshahara, sijui ana nini. You are wasting your time with nothing. Hamna chochote. Tukithirisha kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu ukitaka kujua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam si kiumbe wa kawaida, Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Mpaka Allah anamswalia Mtume, malaika wanamswalia Mtume. Mimi na wewe ni nani? Eti wewe ni nani mpaka usimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unajisikia uvivu kutajwa Rasulullah, kutajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimwona mtu anakuwa anakerekwa kwamba kwa nini Mtume asiswaliwe, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia mara 10. Ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah anakuswalia wewe uliyomswalia Mtume mara 10. Kwa ina maana ukimswalia Mtume mara 10, Allah amekuswalia mara ngapi? Naam, mara 100, sio? Haya, unapomswalia Mtume mara 20, Allah amekuswalia mara 200. Wewe mpaka Allah anakuswalia mara 200, unadhani unakuwa ni mtu wa kawaida? Ndugu zangu, lakini hatuna habari na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunapiga kelele tu, tunapiga kelele tu. Tuhakikishe tunamsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kesho umekwenda Madina, leo kesho umekwenda Madina, njoo kaskazini mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toka msikiti wa Mtume mpaka pale ni kama mita 250 au mita 300. Kuna msikiti unaitwa Masjid Abi Dharri. Masjid Abi Dharri. Hiki kijimsikiti hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai, huu msikiti haukuwepo. Siku moja anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majukumu yake ya kazi ya Allah. Alipofika lile eneo, fanazala alaihi Jibril, Jibril akamshukia akaambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, rabbuka yuqri'uka salama, Mola wako anakutolea salamu. Wayaqul, na anakuambia hivi, man salla alaika, atakaye kusalia wewe Mtume akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamsalia mara 10. Mtume akaelekea kibla, akaenda chini akasujudu. Ule msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr, lakini kihistoria ule msikiti ni Masjidu Sajda, kijimsikiti kidogo sana, lakini msikiti wa ghorofa na upo chini ya usimamizi wa serikali. Eneo la upande ule yamevunjwa majumba yote, mahoteli yote, kuna misikiti imebaki miwili ya kihistoria haijaguswa min dhaka yawm ila yaumina hadha, tangu siku ile mpaka leo. Kijimsikiti kidogo sana.
Kwa sababu gani? Ni msikiti wa historia. Alafu msikiti mwingine unaitwa Masjidul Ijaba. Sasa hapa ni pahala panaitwa Masjid Abi Dharr. Kama unakwenda na mimi ninakupeleka, na bahati nzuri serikali ya Saudia wameweka bango pale, ile hadithi yenyewe imewekwa pale. Ni vizuri msikiti kama huu kwenda kutembea pale, na mara nyingi tunapokwenda haji ama umra, ninapokwenda na huwa nawapeleka mahujaji pale Madina. Mara nyingi tunakwenda wakati wa asr, tunapata baadia pale, tunapata tahiyatul masjid. Tukishapata tahiyatul masjid, kila mtu anamuomba Allah pahala ambapo Rasulullah aliposujudu kateremkiwa na Jibril. Wewe unaona patakuwa sawa sawa, patafanana na Dar es Salaam au kufanana na Dodoma, eh? Au patafanana na Unguja au patafanana na Washington? Asalala, hakuna kitu kama hicho. Sasa hii ni sehemu ambayo huwa tunakwenda. Sasa kuna sehemu nyingine ukitoka pale unatembea kama hapa kwenda shule ya Mzimuni, kuna msikiti unaitwa Masjidul Ijaba. Msikiti smart sana, mzuri. Ule msikiti pale mbele yamewekwa safu kama imewekwa mazulia, yamewekwa sofa set. I don't know kwa nini wameweka sofa set. Wazee wangu kama hawa, yani akifika pale anakaa juu ya kochi, anaswalia juu ya kochi. Kochi zuri ukilikuta dukani karibuni shilingi 5,000. Yani yamewekwa ni marefu kuanzia pale mpaka hapa. Pale pahala ule msikiti Rasulullah yupo hai, ule msikiti ulikuwepo wakati wa uhai wa Mtume. Msikiti ule ulikuwa unaitwa Masjid Bani Muawiya. Huu unaitwa msikiti gani? Mwenye Mkuu, si ndio? Ukienda Kariakoo kuna msikiti wa Makonde, kuna msikiti wa Lindi, kuna msikiti wa Manyema, kuna msikiti wa Idrisa, sawa. Lakini ule msikiti wakati ule ulikuwa unaitwa Masjid Bani Muawiya, ni kabila katika moja ya makabila ya Kiarabu walikuwa wanaishi pale Madina. Ule msikiti kuitwa jina Masjid wa Pogoro sio vibaya, au Matumbi. Sasa ule msikiti Masjid Bani Muawiya kilikuwa kiji msikiti kidogo sana, hakiswaliwi Ijumaa, ulikuwa ni msikiti wa sala za kawaida. Sasa Mtume siku moja alikuwa anatoka katika maeneo, ametoka kusimamia ugawaji wa mirathi. Alipofika pale akaingia mle msikitini akaswali rakaa mbili. Sikiliza vizuri. Aliposwali rakaa mbili, ni hadithu sahih, kisa sahiha. Na ndio maana serikali ya Saudia ule msikiti wameujenga pale, msikiti mzuri, vyoo visafi, na mle ndani ukiingia mle ndani kuna mafriza yale zile friza ndogo za maji ya kunywa zile, ukifika unabonyeza tu chwap. Na siku nyingine mkiingia mnamkuta yule mfanyakazi, labda kipindi cha corona, anawapa chupa za maji mkiingia mahujaji mle ndani, na zile haziibiwi wala haziharibiwi. Lakini akitokea mtu akituwekea hapa, watu wanaweza wakalala nayo mbele. Yule bwana ameweka tu. Sasa Rasulullah akaingia mle ndani. Riwaya inasema Mtume aliswalia upande wa kuliani kwa imamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili. Aliposwali rakaa mbili akaenda sajida. Alipokwenda sajida, ndugu zangu, alisujudu muda mrefu sana, alichelewa kwenye sijida. Masahaba wakasema labda kafia kwenye sijida, akanyanyuka. Sikiza vizuri sana. Wakamwambia, ya Rasulullah, khashina alaika, tumekuhofia. Akaambia, da'autu rabbi thalatha, nimemuomba Allah anipe mambo haya matatu. Fa'atani ithnataini, amenipa mawili, amenikubalia katika dua yangu ya sajda. Wa mana'ani wahidatan, ameninyima moja. Mpo hai? Mnanisikia? Haya, maana naona kuna wengine mnafunga magoli hapo msikitini. Naona mnafunga magoli ya penalty kwenye, manake kuna magoli mengine ukifunga refa hawezi kuyakubali. Sasa ndio maana mimi nasema kuna magoli mengine msiyakubali humu msikitini. Unasikia? Akasema Mtume anasema Allah, nimemuomba mambo matatu, mawili amenipa, mmoja kaninyima. Akaambia saaltu rabbi, la kwanza nimemuomba Mola wangu alla yuhlika ummati, au riwaya nyingine alla yughriqa ummati, Allah nimemuomba asiugharikishe umati wangu kama mitume wengine. Faataniha, amenipa. Wasaltu rabbi, nimemuomba Allah Mola wangu jambo la pili, alla yuhlika ummati bisina, asiuangamize umati wangu kwa ukame. Faataniha, hilo amenipa. Wasaltu rabbi, la tatu, Nimemwomba Mola wangu an yaj'ala baina ummati an yatahabu, nimemwomba Mwenyezi Mungu umati wangu wapendane, umati wangu wa Kiislamu wapendane, hilo kaninyima. Na ndio maana mwanangu, mnabifu misikitini nyinyi mnapigana bakora, hamwachani. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimnyima hili? Tunasema Allahu aalam, sababu haikuja dalili ya kuliweka wazi hili. Allah anajua. Ushaziona kabali msikitini? Asalala. Hey, hatari hilo Mungu kamnyima. Sasa ule msikiti unaitwa Masjidul Ijaba, msikiti ambao Mtume dua yake ilipokelewa. Lakini historia kabla Mtume yupo hai, ule msikiti ulikuwepo, kijisikiti kidogo sana, ulikuwa unaitwa Masjid Bani Muawiya. Na hivi sasa ule msikiti ukubwa wake ni kama huu msikiti wa Mwenye Mkuu kwa hapa chini, hauna ghorofa juu, panaswaliwa chini, na mazulia yake ni kama haya mekundu, lakini mazuri mazuri sana. Sehemu ya kutawadhia iko smart, na pale kuna bango limeandikwa la historia lipo pale. Majumba mengi yamevunjwa, mpaka kulikuwepo hospitali ya serikali tulikuwa tunatibiwa mahujaji, inaitwa Mustashfa Al-Ansar, Ansar Hospital. Maspecialisti wakati wa haji kutoka nchi za Kiarabu, kutoka Sudani, kutoka wapi, walikuwa wanakuja pale. Unapata tiba ambayo ukisema urudi huku nyumbani lazima uje utibiwe kwa milioni 2, milioni 3, lakini unapata tiba nzuri sana. Sasa narudi pale pale kwamba ndugu zangu, istighfar tuombe sana sana. Sikukatazi kuwa na nyiradi zako nyingine, astaghfirullah, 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 lakini kama unaweza astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, ama astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Msizozane Waislamu, msigombane, msitengane. Usema kwamba huyu banana analeta hii vipi bwana, huyu analeta hii iliyokuwa ni, msigombane kwa vitu kama hivi, labda muwe mna bifu zenu private. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo ingelikuwa kwa mfano tunaambiwa Waislamu wote Tanzania kwa muda wa wiki nzima tupige istighfar, labda Dar es Salaam tukutane wapi? Labda huko mkoa wa nini wa Singida wakutane wapi? Mtwara wakutane wapi? Sijui mkoa gani wakutane wapi? Tupige istighfar kwa siku moja ama kwa mwezi mzima, tufululize kupiga istighfar, la haula wala quwa. Naamini, sina shaka, namwamini Allah na Rasulullah, sina shaka. Hata ukiniweka kisu hapa, hii naamini lazima Mwenyezi Mungu ataondoa matatizo yetu. Tumeelewana ndugu zangu? Tukithirishe sana istighfar, tukithirishe sana istighfar sana sana sana. Lakini tatizo letu ni nini? Nataka nipige istighfari hapo hapo hizo 500, na hapo hapo ninataka nikitoka msikitini tu mambo yamenyoka. Allah hapelekwi hivyo. Umeelewana Sheikh? Sio hivyo. Fanya subira. Si hata wakati mwingine wewe ukiombwa, mtu akikoma anambia, mbona una haraka sana? Mbona haraka? Nitakupa. Si nimekusikia. Bwana, nimekusikia. Sasa wewe unamuomba Mungu unataka hapo hapo akupe. Lakini wewe ukiombwa unachelewesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa wakati autakao, lakini ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Ameweka offer free, wifi free, na ni MB nyingi sana mpaka kiyama. MB ud'uni astajib, haziishi hizo. Hata ukiwa popote utakapokuwa duniani, pana mtandao wa Allah upo. Hata ukiwa na kiswaswadu, ukiwa kijijini, si ndio kiswaswadu huko kwenye misikiti ya viswaswadu, lakini ukinyanyua mikono kusema ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, Allah anawaambia malaika, hebu msogeleni mja wangu, ana nini huyo? Mungu ameshajua unataka nini. Ya Rab, ya Rab. Na ukisema ya Rab, ya Rab, Allah, Mola wangu, mja wangu, una nini wewe? Una nini mja wangu? Sema. Unasema yako. Kwa leo tuishie hapa insha Allah. Wiki ijayo tutakwenda katika aya ya 13 14, ndipo tutakapoanza tuangalie watu wa Nuh, nini kilichowapata na nini kilichowasibu.
Lakini watu wa Nuh ni sababu ya jeuri. Ndugu zangu, madhambi yanaondoa baraka katika nchi. Madhambi yanaleta ugumu wa maisha. Madhambi yanaziwia mzunguko wa biashara. Madhambi yanasababisha ukame. Madhambi yanasababisha wakati mwingine mambo yetu yanaharibika. Tuna madhambi. Mimi shekhe nina madhambi. Na usifanye mchezo, unaweza kukuta si mashekhe tuna madhambi kama tani 7 hivi. Tani 7 roli zima. Sasa ndio unamwambia shekhe akuombee dua. Anakuombea dua alafu kama ana tani 7 kama ya fuso huko. Anaomba dua, yeye mwenyewe yuko taabani kwenye madhambi. Kwa hiyo tuombe ndugu zangu, kila mmoja aombe. Usitake kumjua kwamba shekhe huyu wa Kilinge hivi anafaa kutuombea dua. Hapana. Nimalize darasa langu kwa siku ya leo. Mtume Musa alayhi salam ni kisa ambacho kinaelezwa na wanachuoni. Siku moja ukame ulikuwa mwingi kwa wana wa Israeli sana, na tunajua wana wa Israeli namna walivyokuwa ni maasi. Akatoka Mtume Musa alayhi salam na wanyama, kina mama, watu wazima, watoto wadogo, wakaenda jangwani, wakaanza kuomba dua. Katika ile dua inaongozwa na mtume wa Mungu, mvua haikunyesha. Musa akamwambia, ya Rabbi, nimekuomba na waja wako, mbona mvua? Akaambia Musa, katika hao watu hapo hapo, katika hao watu wako yupo mtu ana madhambi mabaya, siwezi kupokea dua pahala ambapo kuna watu wenye madhambi mabaya. Musa akamwambia, ya Rabbi, nionyeshe, nimtoe, nimfukuze. Mungu akamwambia, sio kazi yako, sio kazi yako wewe. Musa akasema, jamani, tumeomba dua lakini Allah ameniletea wahai, hapa kuna mtu ana madhambi, hebu tulete toba jamani. Si kila mtu, balil insanu ala nafsihi basir, si kila mtu anajijua. Yule bwana naye akakubali kuleta toba kimoyo moyo, akasema na moyo wake, ya Rabbi, ya Rabbi, kama mimi ndio sababu ya watu kunyimwa mvua, sababu ya madhambi, mimi nina 1 2 3, ya Rabbi nimetubu, nimetubu, nisamehe ya Rabbi, sirudii tena, lete mvua, wahurumie waja wako. Mvua ikanyesha. Iliponyesha, Musa akamwambia, ya Rabbi, mvua tunashukuru. Akaambia yule mtu ameleta toba. Akaambia nionyeshe. Akaambia sikukuonyesha wakati ana madhambi, nikuonyeshe sasa hivi kaleta toba, hayakuhusu. Kwa hiyo usiwe na tabia ya kuonyoshea wenzio kidole, shughulika na nafsi yako. Balil insanu ala nafsihi basira. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama insha Allah. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu, atupe baraka katika nchi yetu, atuondolee mazito katika nchi yetu. Wagonjwa waliopo hospitali Allah awape afya njema, na waliopo majumbani Allah awape afya njema. Wale ambao wanafanya kazi za biashara, watu wa sadaqat, watu wa khairat, Allah awafungulie biashara zao, Allah awape afya njema vizazi vyao. Na sisi ambao kazi zetu ni ngumu, hali zetu za chini, riziki yetu ni ya tabu, Allah atuangalie, atuweke juu katika riziki zetu, atuondolee dhiki zetu, shida zetu na mambo mazito ambayo yanatukabili, mengine hayatajiki, hayasemeki. Umkimbilie nani? Tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insha Allah taonana katika darasa letu wiki ijayo insha Allah.